Msikilizaji, karibu katika simulizi yetu fupi iitwayo Rehema. Rehema alifanya nini? Usikose kusikiliza mkasa huu mzuri, najua utaenjoy na utafurahia. Karibu.
Ni hospitali binafsi inayopatikana katika mkoa wa Dar es Salaam. Hospitali hii inamilikiwa na watu wa kutoka bara la Ulaya. Ni miongoni mwa hospitali nzuri sana ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kila siku watu wengi hufika hapa kwa ajili ya kupata matibabu na wengine kuwaona ndugu zao, kama ambavyo binti mrembo na mwenye umbo la samaki anavyoingia ndani ya hiyo hospitali. Gauni lake la kawia lililomkaa vyema limempelekea mpaka walinzi kubaki midomo wazi. Naam, binti huyu anaitwa Rehema Clemence Mtemi. Rehema Clemence Mtemi ni binti wa makamo wenye umri wa miaka 29. Mkononi amebeba mfuko mkubwa wenye chupa ya supermarket. Rehema akavaa miwani yake ya jua vizuri, kisha akapiga kona na kuelekea mapokezi ya hiyo hospitali. Rehema akaingia ndani ya hospitali, akaishika korido inayoelekea katika wodi ya wagonjwa mahututi. Alifanikiwa kufika nje ya mlango ulioandikwa ICU Female, ukiwa na maana chumba cha wagonjwa mahututi wa jinsia wa kike. Rehema akaufungua mlango na kuingia ndani, akakaribishwa na nesi mmoja anayeitwa Mariam Nelson. Mariam Nelson amevalia mavazi maalum ya ICU. Dada, karibu sana. Mariam anamkaribisha Rehema kwa heshima, ingawaje wote wana umri sawa. Asante sana Mariam, nimekuja kumuona mgonjwa wangu. Oh, mgonjwa wako hali yake bado sio nzuri, ingawaje tunampatia matibabu vizuri. Hata mimi sipendi apone. Mariam anashangaa, kwa nini hautaki apone? Natamani endelee kusota hapa hapo kitandani, ateseke vya kutosha mpaka ujue umuhimu wangu. Ananitesa sana huyu mwanamke. Lakini dada. Rehema anamtazama Mariam kwa jicho kali. Lakini nini? Kwani sikulipi? Sikulipi matibabu? Kumbuka nesi Mariam, unaishi vizuri kwa sababu yangu. Kazi yako kubwa ni kumhudumia huyu mpuzi mmoja ambaye ujana wake wote aliutumia kula bata na kuisahau familia yake. Nesi Mariam alikuwa mdogo kama Piriton, akamwacha Rehema ajitawale kwa maonjo kama yote. Rehema alikuwa anafoka bila kujali kama eneo hili ni la hospitali. Tena katika chumba alichopo ni cha ICU, chumba ambacho kuna wagonjwa watatu mahututi wakiwa wamelazwa wanapumulia mrija. Rehema akutaka kuvaa mavazi maalum ya ICU, akazipiga hatua mpaka kwa mgonjwa mmoja aliyelazwa kitanda cha mwisho mkono wa kulia. Huyu anaitwa Elizabeth Joseph Makiri. Ni mama mzazi wa Rehema Clemence Mtemi, lakini Rehema anamchukia sana mama yake mzazi kwa madai ya kuwa mama yake alipenda kula ujana badala ya kumjali. Mariam akiwa amesimama kando kidogo na alipo Rehema, akawa anazungumza peke yake kwa sauti ya chini. Hata kama mzazi wako amekukosea, ndio umlipe haya? Huyu ni mama yako aliyekuweka tumboni kwa miezi 9. Kuna kina sisi ambao hatukuwahi kuwaona wazazi wetu, wote tuliwakuta wakiwa wamekufa. Sijui huyu ana shida gani. Elizabeth ana umri wa miaka 59. Amekonda sana kutokana na maradhi ya figo yanayomsumbua. Hawezi kuzungumza. Kula kwake mpaka alishwe kwa mipira maalum ya kupitishia chakula. Mtoto wake Rehema amesimama pembeni yake, anamuona ila hana uwezo hata wa kunyanyua mkono wa mguse. Rehema akatoa mashada. Haya ni maua yanayowekwa makaburini. Leo Rehema amemletea mama yake mzazi ambaye bado hajapoteza maisha. Rehema akayaweka juu ya kifua cha mama yake, kisha akasogea karibu na sikio la mama yake kwa sauti ya chini akasema, madaktari walisema una uwezo wa kusikia na kuona, ila hauna uwezo wa kuinuka wala kuzungumza. Maneno nitakayozungumza natumaini utayasikia na kuyaelewa. Wewe mwanamke ni zaidi ya muuaji. Umesababisha niishi maisha ya tabu kwa sababu ya ujinga wako. Haya mashahada nimekuletea kwa sababu siku ambayo nikijisikia kukuua na kuua, mimi ndiye nimeshikilia hatima ya maisha yako. Utaendelea kuteseka hapa mpaka nitakapochoka. Mpuuzi wewe. Rehema akamalizia kwa kumsonya mama yake. Elizabeth akaanza kutokwa na machozi. Anatamani kuzungumza lakini ndio hivyo, hawezi tena. Anateseka, anapitia maisha ya tabu sana. Elizabeth anatamani ni bora angelikufa kuliko kuendelea kuteseka hivi. Amelazwa kwenye hospitali kubwa si kwa ajili ya kupatiwa matibabu stahiki, bali kwa ajili ya kuteswa. Rehema akaanza kuondoka katika chumba cha ICU, akamkuta nesi Mariam akiwa amekaa kwenye kiti.
Pesa yako nitakutumia kwenye akaunti yako. Kwa upole Nesi Mariam kajibu, sawa bosi, lakini bosi, leo natamani nizungumze na wewe. Sijui utapata muda. Mazungumzo gani hayo? Ya kawaida tu. Rehema akatazama saa ya mkononi. Sasa hivi ni saa 7 mchana. Nikitoka hapa kuna sehemu naelekea. Tufanye saa 10:30 jioni. Utanikuta nyumbani kwangu. Sawa bosi. Kingine usipende kuniita bosi. Kumbuka mimi na wewe tuna umri unaoshababiana. Na kikubwa zaidi, tumesoma wote darasa moja kwa ngazi ya shule ya msingi na sekondari. Sipendi unavyoniita bosi. Mbaya zaidi, unaniogopa. Basi ninaacha kukuita hilo. Okay, kazi njema. Rehema akatoka ndani ya chumba cha wagonjwa mahututi moja kwa moja akaelekea ilipo parking ya magari. Akamkuta dereva wake wa kiume akiwa amesimama nje. Dereva ni kijana mwenye umri wa miaka 30, ni mtanashati. Alipomuona Rehema akafungua mlango wa gari, kisha Rehema akapanda chapu. Dereva kawasha gari. Tunaelekea wapi? Ni swali kutoka kwa dereva. Pascal, naomba unipeleke sehemu yoyote ile ambayo unadhani nitapata utulivu wa kutosha. Kuhusu pesa wala usijali. Sawa madam. Rehema ana pesa za kutosha, pesa ambazo zinamfanya aishi maisha yoyote yale anayoyataka. Dereva Pascal akaanza kuendesha gari na sasa wanaingia barabarani. Wakiwa barabarani, Madam Rehema akatoa simu yake kubwa. Akatafuta namba akapiga. Simu ikapokelewa na mwanaume. Mazungumzo yao yalikuwa hivi: niendelee jeneleza kupitia vipimo nilivyokutumia. Sawa madam. Rehema akakata simu, akavuta pumzi, kisha macho yake yakaendelea kutazama nje kupitia dirisha la gari alilopanda. Safari ilianza vizuri mpaka pale ambapo gari la mizigo lililopo nyuma yao lilipowagonga na kusababisha gari walilopanda aina ya Range Rover liache barabara na kuingia mtaroni. Ajali mbaya ilimkuta Rehema na dereva wake Pascal ambao muda mfupi uliopita wametoka hospitali. Aliyewagonga hakutaka kusimama, akapiga gia na kuondoka eneo la tukio. Wasamaria wema wakishirikiana na askari polisi wakaanza jitihada za kutoa msaada kwa Rehema na Pascal ambao mpaka sasa hali zao hazifahamiki zipoje, maana gari walilokuwa wamepanda limekunjama kwa ajali na wao wapo ndani. Baada ya masaa kupita tangu Rehema na Pascal wapate ajali mbaya ya gari, Rehema anafumbua macho taratibu, anashangaa kuona yupo mazingira ya hospitali. Anajaribu kusimama lakini mgongo na kifua vinaumana sana. Rehema anajilazimisha lakini hakuweza. Kichwa kikaanza kumuuma sana. Nesi Mariamu anakuja. Rehema, tafadhali naomba utulie, usije ukasababisha ajali kubwa zaidi ya ulionayo. Kwa sauti iliyojaa uchovu, Rehema anauliza, hapa nipo wapi? Ni zaidi kuwa Rehema hayupo sawa, maana anaona mazingira ya hospitali na mbele yake amesimama Nesi Mariamu akiwa amevaa mavazi ya uuguzi. Hapo upo hospitali na mimi ni ndugu yako Mariamu. Ina maana haunikumbuki? Kwa sauti ya upole iliyojaa uchovu, Rehema anajibu, sikumbuki, naomba unijibu, nimefikaje hapa na kwa nini siwezi kuku... Rehema anashindwa kuendelea kuzungumza kwa sababu ya maumivu makali anayoyapata. Nimekuelewa ndugu yangu, umefika hapa kwa sababu ulipata ajali ya gari. Kwa sasa naomba upumzike, kuna sindano nakuja kukuchoma. Ukikaa vizuri tutazungumza, sawa eh? Rehema anatikisa juu chini kuashiria amekubaliana na anachokisema Mariam. Mariam akaanza kuandaa dawa ya kumchoma Rehema ambaye amelazwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali na wodi ile ile aliyolazwa mama yake mzazi anaitwa Elizabeth. Rehema na Elizabeth wote wamelazwa vitanda vya karibu. Ama kweli usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Ndani ya chumba cha daktari anaonekana dokta wa kiume akiwa amebeba faili la Rehema, alafu mbele yake amekaa kijana mwenye umri wa miaka 25. Kijana huyu anaitwa Zakayo Clemens Mtemi, ni mdogo wake na Rehema Clemens Mtemi ambaye kwa sasa amelazwa ICU. Zakayo amevalia mavazi ya kifahari, suti nyeusi na viatu vyeusi. Mkononi amebeba ufunguo wa gari lake aina la Land Cruiser. Zakayo anaufungua uwanja wa mazungumzo kwa sauti iliyojaa hofu kubwa. Dokta, unataka kumaanisha nini? Dokta akavuta pumzi. Kwa kipindi cha wiki moja dada yako hatakuwa vizuri kiakili, maana ajali aliyoipata imempelekea apoteze kumbukumbu. Lakini tatizo hilo la muda. Baada ya wiki moja atakaa vizuri. Sawa, Na vipi kuhusu operation iliyomfanyia? Kuhusu operation imeenda vizuri. Tumefanikiwa kumshona sehemu zote alizokuwa ameumia. Ila kwa sasa ataendelea kubaki ICU kwa sababu anahitaji uangalizi mkubwa zaidi wa kitabibu. Asante sana dokta, ila ningependa kuuliza hali ya mgonjwa mwingine. Mgonjwa yupi huyo? Anaitwa Elizabeth, yupo ICU kwa kipindi cha mwaka mmoja sasa. Ni nani yako kwanza? Ni mama yangu. Mama yako mzazi? Ndiyo. Sikujua kama Elizabeth ana mtoto mwingine tofauti na Rehema ambaye huwa anakuja hapa kila Jumapili. Japokuwa ujio wake ni kumuumiza mama yake kwa maneno ya kashfa. Zakayo akajibu, hayo ndio anastahili kuyapata Elizabeth. Kwa nini hamumpendi mama yenu? Kuna mambo mabaya ambayo amewahi kututendea kipindi tupo wadogo. Mambo gani? Zakayo akavuta pumzi anapotaka kuzungumza. Ghafla mlango ukafunguliwa, akaingia nesi Mariam akiwa mbio mbio. Dokta, Rehema ameanza kutapika damu, naomba uje umuone. Dokta Zakayo na Mariam wakaongozana wote mpaka ICU. Walipofika wakamwomba Zakayo abaki nje, alafu Dokta Mariam wakaingia ndani ya chumba cha ICU kwa ajili ya kutoa matibabu kwa Mariam. Rehema anatapika damu, hali yake ni mbaya sana. Kitanda cha pembeni yake amelazwa mama yake mzazi Elizabeth. Mama yake na Rehema anamuona mwanae akiwa katika hali mbaya. Elizabeth anatokwa na machozi, anamuonea huruma sana mtoto wake, ingawaje Rehema hakuonyesha kuwa na huruma hata kidogo kwa mama yake. Wahenga hawakukosea kabisa waliposema damu ni nzito kuliko maji. Dr. Chris na Nurse Mariam wakaanza jitihada za haraka za kusaidia maisha ya Rehema anayetapika damu. Sakafu yote imetapakaa damu zinazotoka kwa Rehema. Jitihada za matibabu zilichukua saa zima na hatimaye mlango wa chumba cha mgonjwa mahututi ulifunguliwa. Dr. Chris anatoka nje. Mtu wa kwanza kuonana naye ni Zakayo akiwa katika hali ya sintofahamu. Vipi hali ya dada yangu? Anaendeleaje? Kwa upole Dr. kajibu, kulikuwa na changamoto kidogo ambayo ilikuwa inamsumbua dada yako, lakini kwa sasa kila kitu kimekaa sawa. Naomba nikamwone dada yangu. Dokta anatazama saa yake ya mkononi. Sasa hivi ni saa 2 usiku. Muda huu haturuhusu ndugu kumuona mgonjwa, lakini pia dada yako anahitaji kupumzika zaidi. Naomba urudi nyumbani, utakuja kesho. Kwa unyonge Zakayo akajibu, sawa dokta. Zakayo akaondoka hospitali. Zakayo akaondoka hospitali saa 3 usiku PM. Nesi Mariam anajiandaa kwa ajili ya kurudi nyumbani, maana zamu yake imeisha. Nesi Mariam akaingia katika chumba maalum cha kubadilisha nguo, akavaa mavazi ya nyumbani. Nesi Mariam akaanza kutoka hospitali. Alipofika mapokezi, akasaini kwa ajili ya kutoka. Mhudumu wa kiume anayeka mapokezi akasema, Nesi Mariam, naam kaka. Huwa nakuona wewe na Rehema mpo karibu sana. Ndiyo, Rehema na mimi tumesoma wote shule moja ya msingi na sekondari. Yeye ni kama dada yangu. Oh, sawa. Sasa wakati analetwa hapa, kuna kitabu anachotumia kutunza kumbukumbu, nilikiokota. Kiko wapi? Mhudumu yule akatoa diary, yani daftari kwa ajili ya kutunzia kumbukumbu, akampatia Nesi Mariam. Asante, lakini vipi haujakifungua? Hapana, sijakifungua. Si unajua siruhusiwi kufanya hivyo? Okay, sawa, asante. Ngoja mimi nirudi zangu nyumbani. Basi poa, msalimie shemeji. Shemeji atoke wapi? Bado naishi single single tu. Mlembo kama wewe unaishi single? Hebu tuyaache hayo. Naona unataka kuelekea mbali. Nesi Mariam akatabasamu na kuondoka. Nesi Mariam akatoka nje ya geti la hospitali, akachukua boda kwa ajili ya kuelekea nyumbani kwake, lakini mkononi ameshika kitabu cha Rehema. Dakika 10 zikatosha kwa Nesi Mariam kufika nyumbani kwake. Ni mtaa wa Uswahilini. Nesi Mariam amepanga chumba na sebule, anaishi peke yake. Aliingia ndani, akaelekea kuoga. Aliporudi akapasha chakula kisha akaelekea sebuleni kwa ajili ya kupata chakula, huku akitazama tamthilia. Simu yake aliyoacha chumbani ikaanza kuita. Akaelekea chumbani kwake. Simu ipo juu ya kitanda na kando yake kuna kile kitabu cha Rehema. Nesi Mariam akaipokea. Shikamoo mama. Sauti ya mwanamke inasikika kwenye simu. Marahaba mwanangu, haujambo? Sijambo mama. Kulikoni leo usiku usiku? Au baba ameanza tena kuugua presha? Kwa hiyo nikipiga usiku ndio tuna matatizo? Hapana mama, sema sio kawaida yako.
Nimemisi tu kukusikia mwanangu wa pekee. Asante sana mama. Alafu mama, niambie mwanangu. Kuna ubuyu sijakwambia. Ubuyu gani? Unamkumbuka yule binti tuliosoma naye shule ya msingi ambaye alikuwa anakuja shule na sketi iliyotoboka toboka? Yupi huyo? Mama na wewe. Miaka 65 ushaanza kusahau hadi wanafunzi wako uliowafundisha. Tena ulikuwa mwalimu wa darasa letu kabisa. Miaka mingi imepita mwanangu. Ila kama nimemkumbuka, si Rehema? Ehe, huyo huyo mama. Huwezi amini kwa sasa ni bonge moja la tajiri. Nasikia anamiliki majumba makubwa ya kifahari, magari ya kila aina. Ana kampuni na hata hospitali anayofanyia kazi. Nasikia na hisa zake pale. Mama, we acha tu. We umejuaje? Mariam akakaa vizuri kitandani. Wiki chache zilizopita nilihamishiwa ICU. Kumbe huwa anakuja hospitali kila weekend kwa ajili ya kumuona na kumkebei mama yake mzazi aliyelazwa. We Mariam, unachokisema ni kweli? Ndiyo mama, nachoshindwa kuelewa imekuwaje akapata hizo mali? Maana hata mimi ananilipa vizuri. Kazi yangu ni kutoa dawa tofauti na yanayoandika madaktari ili mama yake aendelee kupata maumivu makali. Mama Mariamu akajibu. Kwa hiyo Mariamu, unataka kusema mama yake na Rehema yule alikuwa mlevi mlevi amelazwa ICU? Ndio maana yake mama. Sema ubize tu nilisahau kukwambia. Ndio maana yake mama, sema ubize tu nilisahau kukwambia. Sasa kwa nini namtesa mama yake? Hata sijui mama. Labda huenda kutakuwa na kitu nyuma ya pazia. Na leo alitaka kuniambia. Kwa bahati mbaya na yeye amepata ajali mbaya. Hivyo kwa sasa mama na mwanae wote wamelazwa ICU, tena vitanda vya karibu. We, ila maisha haya. Mama, kuna mengi sana natamani kukwambia. Na ninavyokujua unavyopenda umbea, utakuwa na ubuyu chungu nzima. Ndio hivyo mama. Simu ikakata. Au mama amemaliza salio. Ngoja nimpigie. Mariamu anampigia mama yake, simu haipatikani. Ah, mama naye eti hapatikani. Sasa ubuyu nitampatia nani? Nesi Mariamu anaiweka simu yake juu ya kitanda. Mboni za macho yake zikaona kitabu cha Rehema. Anakichukua Nesi Mariamu anakifungua. Ukurasa wa kwanza katika kitabu cha Rehema imeandikwa maneno ya herufi kubwa, na kuchukia mama. Chini ya maneno hayo kuna maneno yameandikwa kwa herufi ndogo. Maneno hayo yanasema, kitabu changu cha kumbukumbu zote za maisha. Nesi Mariamu akatamani kukisoma kitabu hiki. Akaanza kwa kufungua ukurasa unaofuata. Nesi Mariamu akaanza kukisoma kitabu cha Rehema. Maneno yaliyoandikwa katika kitabu hicho ni haya: Nilikuwa na miaka 7 mama aliporudi nyumbani. Sikumbuki sura yake vizuri, ila jina lake lilikuwa nalijua. Nilikuwa nikisikia kila siku mdomoni mwa majirani, kwa baba na hata kwenye mazungumzo ya watu wazima waliokuwa wakikaa nje jioni. Walikuwa wakisema, mama yenu ameenda kutafuta maisha kwa kuuza mwili wake. Sikujua maana ya kutafuta maisha ni nini, lakini moyoni nilijua tu kuwa mama yangu hakuwepo. Nilikuwa naishi na baba yangu. Baba yangu alikuwa mzee sana kuliko baba wenzangu. Wakati baba wa watoto wenzangu walikuwa wanaobeba begani, baba yangu alikuwa anatembea pole pole akitumia fimbo wakati mwingine. Lakini alinipenda, alinipenda sana. Siku mama alipotokea mlangoni, nilikuwa nimeketi sakafuni, nilichezea kipande cha plastiki nilichokipata njiani. Niliposikia sauti ya mlango, niligeuka haraka. Nilimuona mwanamke amesimama pale. Alikuwa amevaa gauni lililochakaa, uso wake ulikuwa umechoka, lakini nilihisi kitu moyoni. Nilisimama nikamtazama baba. Baba hakusema neno. Rehema, baba alisema kwa sauti nzito, huyu ndiyo mama yako. Moyo wangu uliruka. Nilimkimbilia, nilimkumbatia. Nilifurahi sana. Nilijisikia kama mtoto aliyekuwa amepata kitu alichokosea kwa muda mrefu bila kujua anakikosea. Nilizani maisha yangu yamebadilika siku ile. Nilizani sasa nitakuwa na mama kama watoto wengine. Nilizani sasa nitasukwa nywele, nitapewa chakula mezani, nitaitwa mwanangu kwa sauti ya upole. Sikujua kuwa huo ulikuwa mwanzo wa maumivu yangu. Siku chache za mwanzo zilikuwa nzuri. Mama alikuwa nyumbani, alizungumza kidogo, alikuwa ananiangalia tu. Wakati mwingine nilimkuta amekaa kimya, macho yake yakiwa mbali kama anaangalia kitu ambacho mimi sikuwa naweza kukiona. Baadaye nilianza kuona mabadiliko. Mama alianza kutoka mara kwa mara. Alitoka asubuhi na kurudi usiku. Aliporudi Sauti yake ilikuwa nzito. Harufu yake ilinifanya nijisikie vibaya, ingawa sikuweza kuelewa kwa nini. Baba alikuwa akimkemea. Sauti zilianza kupanda nyumbani. Mama yangu alikuwa anarudi nyumbani akiwa amelewa, na akirudi anamtukana baba yangu matusi ya mguoni. Mdogo wangu Zakayo kwa wakati huo alikuwa na miaka 4, na wakati mama anaondoka alimwacha Zakayo akiwa na miezi 8. Hebu fikiria, kwa miaka hii yote 4 Zakayo amelelewa na baba yangu, na baba ndo alikuwa anatuogesha, kutupikia, na asubuhi ikifika anaenda kazini kwa mzungu ambako alikuwa anafanya kazi ya kutunza maua. Mama yangu Elizabeth kila siku alikuwa anarudi akiwa amelewa, anasindikizwa na wanaume walevi mpaka nyumbani, na kuna muda wanakumbatiana mbele yangu. Niliumia sana, ingawaje kwa wakati huo nilikuwa na miaka 7 tu. Baba alipojaribu kuzungumza na mama, mama yangu alikuwa mkali sana. Baba yangu akamleta mama yake mzazi nyumbani ambaye ni bibi yangu. Bibi alikuwa mzee sana, hana nguvu za kutembea, hivyo baba yangu alikuwa na jukumu la kumtunza mama yake na sisi pia. Mama yangu, yani Elizabeth, akirudi anamtukana bibi yangu ambaye yeye pia ni mama mkwe wake. Kuna muda nawaza labda makosa ya baba ni kuoa mwanamke mwenye umri mdogo kuliko yeye, kwa sababu baba anamzidi mama miaka 30. Elizabeth alipata kazi katika hospitali moja iliyopo mtaani kwetu. Kutoka kwake ilikuwa ni asubuhi sana, hajali chochote kuhusu mimi na mdogo wangu Zakayo wala mama mkwe wake. Alikuwa anatoka asubuhi sana na anarudi usiku, anatukuta njaa ikiwa imetuuma. Nilipomwomba chakula akanajibu kwa ukali akisema tumsubiri baba yetu atatupikia. Labda hata ndani kungekuwa na chakula ningekuwa napika, ila hakuna, mpaka baba arudi ndo anaenda kukopa kwa mangi ili sisi tule. Mama hakujali chochote kuhusu sisi, hata kutuogesha tu hakutaka. Elizabeth alidiriki mpaka kuleta wanaume nyumbani, na nilipojaribu kuuliza alinitukana kweli kweli. Siku moja baba yangu akaamua kutumia wanaume wake kuzungumza na mama ambaye alirudi akiwa amelewa. Ugomvi ulikuwa mkali sana. Mama alimtukana baba matusi ya nguoni ambayo mengine siwezi kuyasimulia kwa sababu ni baba yangu mzazi. Mama, yani Elizabeth, akapiga kelele kisha kakibamiza kichwa chake ukutani, damu zikaanza kumtoka. Majirani walipofika, mama yangu akasema eti baba akampiga na shoka. Kesho yake ndugu akakusanyika nyumbani kwa ajili ya kikao. Mama akamwangushia mzigo wote baba yangu. Nilipojaribu kumtetea baba, nikaambiwa sina adabu kuzungumza mbele ya wakubwa. Ningefanya nini zaidi ya kukaa kimya tu? Baada ya ndugu kuwaweka sawa wazazi wangu, haikuishia hapo. Mama yangu, yani Elizabeth, akaendelea na tabia zake chafu. Nilipofika darasa la 5, Elizabeth akaanzisha mahusiano na jirani yetu anayeitwa Bwana Sonda.
Wa vipi mbona unaingia upige hodi?
Bwana Sonda ana miaka 40 na ana uwezo kidogo wa maisha, na hapo kwa Bwana Sonda ndio sehemu ambayo baba yangu alikuwa anatuachia siku nzima, huku yeye anaenda kazini. Akirudi anatuchukua, kumbe mama anatoka na Bwana Sonda. Bwana Sonda ameoa, ana mke na watoto watatu. Mke wa Bwana Sonda anaitwa Chausiku, ni mpore, ana utulivu. Bwana Sonda akampatia mama yangu ujauzito, na baada ya miezi 9 kupita, mama akajifungua mtoto wa nje ya ndoa anayefanana kama Bwana Sonda. Baba aligundua mtoto si wake, maana hata tendo la ndoa hakuwa anapata. Mbaya zaidi, mtoto anafanana na Bwana Sonda. Chausiku alipogundua mahusiano ya mume wake na Elizabeth, akaamua kuondoka, akawachukua watoto wake na kutoroka, akamwachia Bwana Sonda peke yake. Baada ya muda kupita, Bwana Sonda na yeye akaamua kuhama. Sikujua alienda wapi, ila nyumba yake iliuzwa. Mama akabaki peke yake na mtoto wa nje ya ndoa, ila anamlea pale pale nyumbani kwetu. Baba hakumfukuza, akaendelea kumpenda mama, akiamini ipo siku mama atabadilika, lakini kumbe haikuwa hivyo. Mama yangu hakubadilika hata kidogo. Ndio kwanza mateso kwa baba yanaendelea. Baba akaongezewa jukumu lingine la kumlea mtoto wa nje ya ndoa. Asubuhi mama anaondoka, anamwacha mtoto hata kumnyonyesha. Baba anakaogesha, anamuogesha na mdogo wangu. Maana mimi nilikuwa nishajua kuoga. Akimaliza kumuogesha mdogo wangu, anamuogesha na mtoto, yani mpaka huruma. Kuna muda baba anaanza kulia, na mimi nilikuwa namfuta machozi. Hadi moja ambayo nilimwambia baba yangu ni kuwa ipo siku nitakuwa tajiri na mama yangu sitamsamehe kwa sababu namchukia sana mama.
Nesi Mariam alimaliza kusoma mstari wa mwisho kwenye diary ya Rehema, akajikuta usingizi ukimchukua, maana ilikuwa yapita saa 7 usiku. Saa 12 asubuhi, alamu ya simu ya Nesi Mariam inalia. Huu ni muda ambao Nesi Mariam anatumia kwa ajili ya kujiandaa kwenda kazini. Nesi Mariam akajiandaa haraka, akaanza kujiandaa chap chapu. Dakika 10 zikatosha kujiandaa. Nesi Mariam hakuacha kubeba kitabu cha Rehema, maana kina simulizi ya kweli inayozidi kumvutia. Baada ya nusu saa, Nesi Mariam anaingia hospitali akiwa anakimbia, anasaini na kuelekea ICU. Anamkuta Rehema akiwa bado amelala. Nesi Mariam akaonana na nesi aliyekuwa zamu ya usiku. Naomba nipatie ripoti ya Rehema. Nesi Mariam aliyekuwa zamu ya usiku akachukua faili kisha akaanza kusoma. Saa 6 usiku Rehema alianza kuweweseka. Tukampatia dawa ya kumtuliza. Vipi kuhusu tatizo la kutapika damu? Hajatapika tena. Okay, endeleeni kunipatia taarifa za wagonjwa wengine. Nesi Mariam akaendelea kupokea ripoti za wagonjwa wote waliopo ICU kwa siku ya leo. Zakayo, yani tajiri kijana, naye kashafika. Na sasa amekaa katika kiti kilichopo mapokezi akiwa na simu ya dada yake Rehema. Simu ya Rehema ikaanza kuita. Namba anayepiga imeseviwa muuza majeneza. Zakayo akatamani kujua kuna nini kinaendelea kati ya dada yake na muuza majeneza. Akaipokea simu. Muuza majeneza akaanza kwa salamu. Habari za wakati huu dada? Zakayo akajibu, sio yeye. Unazungumza na kaka yake Zakayo. Oh, samahani sana. Nilikuwa na shida na bosi. Wewe ni nani kwake? Amenipatia kazi ya kuchonga jeneza. Alisema atanitumia vipimo, lakini mpaka sasa kimya. Jeneza? Ndiyo. Alisema nifanye haraka sana. La mtu mzima au mtoto? Hakusema, alisema vipimo atanitumia. Zakayo kashusha pumzi. Kwa sasa Rehema huwezi kuzungumza naye, maana amepata ajali mbaya sana. Tunavyozungumza nipo hapo hospitali, nimekuja kumuona na yeye yupo katika chumba cha ICU. I say, alikuwa peke yake kwenye ajali? Hapana, alikuwa na dereva wake anaitwa Pascal, ila kwa bahati mbaya dereva wake alipoteza maisha hapo hapo. Muuza majeneza kadakia. Ndugu zake na dereva ukiwaona, waambie nauza majeneza kwa bei nafuu, na ukiwaleta kama bosi, na kama bosi na yeye akifa, nitakupunguzia bei mara mbili zaidi. Zakayo akakasirika. Kumbe wewe mwewe unamwombea dadangu mabaya. Zakayo akakata simu kwa hasira. Sijui watu wengine wana matatizo gani. Eti anafanya biashara yake ya majeneza bila kujali maisha ya dada yangu, na utakufa mwenyewe. Zakayo anasimama kisha anapiga hatua chache mbele kabla hajakutana na Nesi Mariam. Bila shaka unaitwa Zakayo. Ndiyo, ni mimi. Umenijuaje? Na tujai kuonana. Naitwa Mariam. Dada yako Rehema nimesoma naye. Oh, aliwahi niambia kuna rafiki yake anafanya kazi hapa. Ndio mimi sasa. Vipi hali ya dada, anaendeleaje? Kwa sasa anaendelea vizuri, ingawaje alipata changamoto kidogo, lakini tumeshamaliza. Ila nilikuwa na swali moja. Swali gani? Kwa nini wewe na dada yako hamumtakii mema mama yako? Unamaanisha nini? Mariam anashusha pumzi. Dada yako Rehema alimleta mgonjwa hapo hospitali, akasema ni mama yake. Kama ni mama yake, maana yake na wewe ni mama yako pia, si ndio? Unamaanisha Elizabeth? Mariamu akadua kwanza baada ya kusikia Zakayo anamuita mama yake Elizabeth, akajikaza. Ndio huyo huyo. Kama ni Elizabeth, wewe fanya kama alivyokuambia. Na kingine, usije kujisaulisha kama dada yangu anaisa kwenye hiyo hospitali unayoifanyia kazi. Hivyo basi, ana uwezo kukuondoa muda wote na usipate hata mia. Basi punguza hasira kaka yangu. Ila nikuombe kitu cha mwisho. Kitu gani? Naomba leo usiku tuonane. Okay, haina shida. Nipe namba yako tutawasiliana. Mariamu akaanza kumtajia namba zake Zakayo. Baadaye Zakayo akaondoka na kuelekea ICU kwa ajili ya kumuona dada yake Rehema. Ndani ya chumba kimoja cha manesi kilichopo katika hospitali ya Jensen, anaonekana nesi Mariam akiwa peke yake amekaa kwenye kiti na mikono yake ameweka juu ya meza ambayo anatumia kwa ajili ya kukishikia kitabu chenye kumbukumbu za Rehema. Nesi Mariam anautumia muda wa mapumziko kwa ajili ya kupitia kitabu cha Rehema. Anataka kujua nini kilichompelekea Rehema na mdogo wake Zakayo wasitaki kumsamehe mama yao mzazi. Kwa nini wamlete hospitali alafu wawalipe pesa madaktari na manesi ili wasimpatie tiba nzuri mama yao?
Lengo lao ni lipi hasa? Kwa nini hawataki afe wala apone? Nesi Mariam akaendelea kukisoma kitabu hiki. Maandishi yaliyoandikwa yalikuwa yanasomeka. Baada ya Bwana Nsonda kuondoka, malezi ya mtoto wa nje yalilelewa na mama yangu Elizabeth, yakawa juu ya baba yangu Clemence Mtemi. Baba yangu akaongezewa mzigo mwingine. Haya yote aliyafanya kwa sababu anampenda sana mama yangu. Hakujali udhaifu alionao mama, yeye akaamua kumlea mtoto wa nje ya ndoa kama wa kwake tu. Siku zikaenda na hatimaye miaka 3 ikapita, ila mama yangu aliendelea kunywa pombe kama kawaida. Siku moja yule mtoto wa nje aliyezaliwa na mama, yani Hamisi, akaugua ghafla. Mama hakuwa na pesa kumtibia Hamisi, hivyo matibabu yote yakamwangukia baba yangu. Baba yangu akampeleka Hamisi hospitali. Madaktari wakasema Hamisi amekunywa pombe nyingi sana. Sote tukawa tunajiuliza Hamisi amekunywa pombe wakati gani, na ukizingatia ni mtoto mdogo. Kwa bahati mbaya Hamisi akafariki. Tuliporudi nyumbani, baba akajaribu kufanya uchunguzi. Kumbe siku moja kabla Hamisi hajaugua, mama alirudi akiwa amelewa na mkononi alikuwa na chupa mbili za pombe kali za kienyeji. Mama alimpatia Hamisi pombe, kanywa. Matokeo yake Hamisi akaugua mpaka kufa. Hebu fikiria ni jinsi gani Elizabeth alivyokuwa katili. Mtoto wa kumzaa mwenyewe anamwachia pombe anywe. Matokeo yake mtoto akapoteza maisha kwa ujinga wake. Nilipofika kidato cha kwanza, wanafunzi wenzangu wakawa wananitukana na kunikejeli kutokana na sifa mbaya za mama yangu. Wengine walinipiga wakisema, mwambie mama yako malaya aachane na baba yangu, maana anasababisha sie hatupewi mahitaji yetu na pesa zote anaongwa mama yako. Nilisoma kwa tabu sana. Kila siku nilikuwa ni mtu wa kulia kutokana na ugumu wa maisha. Mdogo wangu Zakayo akaacha shule, akaanza kufanya kazi za mtaani akiwa na umri mdogo sana. Zakayo alikuwa akipata pesa ananipatia mimi zinisaidie masomoni. Baba hakuniacha, aliendelea kunipambania. Nasimulia haya nikiwa na uchungu mzito, na ikumbuka ile siku ambayo walikuja wageni nyumbani. Mmoja alikuwa wa kike na wawili wa kiume. Walionekana kuwa na pesa maana walikuja kwa usafiri wa gari. Siku hiyo mama yangu mzazi Elizabeth hakuwepo. Nilikuwepo mimi, baba na Zakayo na bibi yetu mzaa baba. Watu wale walitustabisha sana baada ya kusema nyumba tunayoishi imeshauzwa. Baba alipojaribu kuuliza zaidi, wakampatia hati. Kumbe mama aliiba hati za nyumba, akaiuza nyumba kisirisiri. Wale watu watatu wakampatia baba onyo, endapo akijaribu kutoa taarifa polisi watampoteza, yani kumuua kabisa. Wakasema wanatupatia siku 3, baada ya siku 3 watarudi tena kwa ajili ya kuibomoa hii. Baba yangu alilia kama mtoto mdogo. Hiyo ilikuwa sio mara yangu ya kwanza kumwona baba yangu akilia, lakini siku ilikuwa tofauti sana. Baba aligalagala chini, hakuwa na amani anachokisikia. Tangu siku hiyo mama yangu hakuwahi kurudi tena nyumbani. Alituacha mimi, baba na Zakayo na bibi yetu tukiwa hatuna pa kwenda. Na mbaya zaidi, baada ya siku moja tangu nyumba iuzwe, baba yangu akaachishwa kazi kutokana na umri wake kuwa mkubwa sana. Kwa kipindi hicho alikuwa na miaka 73. Sikuacha kwenda shule, maana nilipenda sana. Siku moja wakati natoka shule, nilikuwa nalia njia nzima peke yangu. Nilikutana na mwanamke mmoja anayeitwa Asha. Ni mwanamama wa makamo mwenye umbo kubwa. Asha aliniuliza ni kipi napitia, nikamweleza yote. Asha akaongozana na mimi mpaka kwa baba, akamwomba baba niende nikaishi naye. Baba akukataa. Nikaenda kuishi kwa Asha huku nikimwacha baba, bibi pamoja na mdogo wangu Zakayo. Nyumbani kwa Asha niliishi mimi, yeye, Asha na mtoto wake wa kike mwenye umri wa miaka sawa na mimi. Asha hakuwa ameolewa, aliishi peke yake. Wahenga walisema Bwana mtupi mja wake. Kabla zile siku 3 hazijapita, rafiki yake na baba anayeitwa Steven akamwachia baba nyumba awe anaishi pale. Kwa kifupi awe anaangalia. Steve na familia yake walihamia mkoani kikazi. Hapo ndipo baba, bibi pamoja na Zakayo wakapata mahali pa kwenda. Nilipomaliza kidato cha 4, nikaendelea kuishi kwa Asha ambaye nimezoea kumuita shangazi. Siku moja usiku wa saa 2 umeme ulikata. Shangazi Asha akatuagiza mimi na mtoto wake Sala twende kwa wakala tukanunue ruku ya umeme. Tuliongozana Sala mpaka kwa wakala, lakini wakati wa kurudi Tukakutana na kundi la vijana wapatao 8. Wakatuzunguka. Lengo lao lilikuwa ni kutubaka. Mimi na Sara tukajaribu kujitetea. Mwenzangu akafanikiwa kukimbia, lakini bahati haikuwa upande wangu. Wale vijana walinikamata na kunibeba mpaka kwenye jumba bovu, wakanibaka. Nilihisi maumivu makali, ukizingatia ni mara yangu ya kwanza kufanya mapenzi. Nilibakwa, nikatokwa na damu na mwisho nikapoteza fahamu. Nilipokuja kupata fahamu, nilikuwa hospitali. Pembeni yangu yupo Sara, yani shangazi Asha, pamoja na dokta. Sikuruhusiwa. Dokta alinipatia dawa zinazoitwa PEP. Hizi ni dawa zinazotumika kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi ndani ya masaa 72, yani siku 3. Nilizitumia dawa hizi huku nikiamini zitanisaidia. Kumbe nilikuwa natwanga maji kwenye kinu. Baada ya mwezi mmoja kupita, nikarudi tena hospitali kwa ajili ya vipimo. Sikuamini masikio yangu baada ya kuambiwa nina maambukizi ya virusi vya ukimwi na zile dawa ninazomeza inabidi niache, nianze kumeza nini sijui hapo. Basi bwana, sikuamini kama mimi Rehema Clemens nimepata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kinachoniuma zaidi, wale waliohusika na tukio hili hawakukamatwa. Nilianza kuishi kwa mateso makubwa zaidi na mwanzo. Sikutaka kumwambia baba wala mdogo wangu. Nikamuomba shangazi yangu Asha hii siri ibaki kati yangu mimi na yeye, wala mtoto wake Sara hakuwahi kujua. Kila itwapo leo nilikuwa najenga kisasi kikubwa dhidi ya mama yangu Elizabeth, nikiona ya yote yanasababishwa na yeye. Nesi Mariam akiwa anasoma kitabu cha Rehema akaanza kutokwa na machozi. Hakuwa anafahamu kama Rehema ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, tena alipata baada ya kubakwa. Nesi Mariam akashindwa kuendelea kusoma kitabu kile, akakirudisha kwenye mkoba wake, kisha akatoka nje. Huzuni imetawala, amini alichokisoma kwenye diary ya Rehema. Nesi Mariam akarudi kwenye chumba alicholazwa Rehema na mama yake Elizabeth, akiwakuta wakiwa wamelala kutokana na dawa walizochomwa. Pole sana Rehema, Nesi Mariam aliyatamka maneno yale kwa sauti ya chini. Mishale ya saa 2:05 usiku, Nesi Mariam alionekana akiingia ndani ya hoteli kubwa ya kifahari. Mariam alivalia sketi fupi nyeusi, viatu vyeusi na nyeupe, mkoba wake mweusi alibeba begani. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 5. Ni maarufu sana jijini Dar es Salaam. Simu ya Mariam ikapigiwa, akaipokea. Nimeshafika tayari, sauti ya Zakayo ikasikika. Njoo chumba namba 45. Lakini haya ni mazungumzo tu. Kwa nini chumbani tena? Wala usiogope. Njoo chumba namba 45 utanikuta. Simu ikakatwa. Mariam akashusha pumzi. Chumbani tena? Mariam akabaki akiwa amesimama tu. Ila ngoja niende, maana natamani kujua maisha yao kwa kina zaidi. Akianza tu upuuzi wake na piga kelele. Mariam akapiga hatua mpaka kilipo chumba namba 45. Alipofika akagonga mlango. Pita, mlango upo wazi. Mariam akaingia ndani. Chumba ni kizuri na kina kitanda kizuri na kikubwa pia. Kuna kiti kimoja tu. Zakayo alikuwa anapaka mafuta, hivyo amejifunga taulo jeupe na kuacha kifua chake kikiwa wazi. Mariamu hakuogopa kwa sababu amezoea kuwaona wanaume wakiwa hivyo hospitali. Karibu sana. Asante. Mariamu akakaa kwenye kiti. Ulikuwa unaogopa sana kuingia umwe? Shida nini? Hamna tatizo. Okay, sawa. Zakayo akaendelea kupaka mafuta. Alipomaliza akaelekea kabatini ili avae nguo, na hapo ndio Nesi Mariam akafanikiwa kuona mgongo wa Zakayo. La haula, mgongo wa Zakayo umejaa makovu makovu tu. Mariam akashtuka, akaamua kuuliza, Zakayo, hicho ni nini mgongoni kwako? Zakayo akachukua shati jeupe. Unamaanisha nini? Mgongo wako umejaa makovu mengi sana. Oh. Zakayo akavaa shati. Alipomaliza akaanza kutafuta suruali. Ndio maana mimi na dada yangu Rehema hatutaki kabisa kumsamehe Elizabeth. Unataka kusema yamesababisha na Elizabeth, yani mama yenu? Ndiyo. Kivipi? Naomba kwanza ugeuke nyuma, nataka kuvaa suruali. Nesi Mariam akatazama pembeni. Zakayo akashusha taulo lake na kuvaa suruali nyeusi ya kitambaa. Nimemaliza, unaweza ukageuka. Nesi Mariam akageuka, macho yake yakatazamana na Zakayo. Zakayo kapendeza balaa. Zakayo akakaa kitandani. Uliniuliza kuhusu makovu ya mgongoni eh?
Ndiyo, natamani kujua. Ipo hivi. Mama yangu Elizabeth alituacha tukiwa wadogo kabisa. Baba ndio alikuwa anatafuta ugali kwa ajili yetu. Ndiyo, naelewa. Unaelewa? Nesi Mariam akakaa kimya. Hakutaka kumwambia Zakayo ukweli kuhusu diary ya Rehema. Hamna kitu, wewe niambie ilikuwaje. Basi bwana, maisha yetu yalikuwa magumu sana Mariam. Kula kwa tabu na sote tulilala chumba kimoja. Ehe. Baba yangu alishindwa kutuhudumia wote. Ikanibidi niache shule ili dada yangu Rehema aendelee kusoma. Ndio nakumbuka uliacha shule. Siku moja wakati dada yangu amefaulu kwenda chuo cha UDOM, nilimsikia anazungumza na baba kuhusu ada, maana dada yangu alikosa mkopo. Baba hakuwa na pesa. Dada akamwambia baba ajiunge na Freemason ili amtoe kafara. Mariamu akashangaa, unamaanisha kwamba Rehema alimwambia baba yako ajiunge na Freemason? Alafu wakimwambia kafara amtoe dada yako ili nyinyi mpate maisha mazuri? Ndiyo, lakini baba alikataa, alilia sana. Dada kuishia hapo, akasema la sivyo aruhusiwe na baba ajiuze chuoni ili awe anapata pesa za matumizi na ada. Baba aliongeza kulia kama mtoto mdogo. Akamwambia dada kama akijaribu kujiuza atamwachia laana zote. Dada akabaki kimya tu. I say, na niliwahi kusikia Rehema alikuwa anaishi na mama mmoja hivi tajiri. Ilikuwaje? Anaitwa Asha, ametusaidia sana mpaka sasa. Sema dada hakuwa anataka mzigo wote uwe kwa Asha, ukizingatia na yeye alikuwa anamsomesha, ingawaje baada ya dada kumweleza ukweli akatoa ada zote za dada. Na vipi kuhusu bibi yenu? Zakayo alinama, machozi akamtiririka mpaka Mariamu akasogea karibu na Zakayo, akaanza kumfuta machozi kwa kutumia viganja vya mikono yake. Bibi alipoteza maisha kutokana na msongo wa mawazo. Da, poleni sana, lakini haujanieleza kuhusu makovu yaliyopo mgongoni kwako. Nilianzia stori mbali ili unielewe. Zakayo anavuta pumzi. Makovu niliyapata kiwandani nilipokuwa nafanya kazi. Niliunguzwa na mashine iliyokuwa imechemka, mgongo wote ukabanduka. Niliumia sana mara mbili zaidi, kwa sababu kazi ile ndio ilinifanya niwe nawatumia dada na baba vijipesa vidogo vidogo. Mariamu naye akaanza kutokwa na machozi, akamkumbatia Zakayo kwa nguvu. Pole sana Zakayo, mmepitia maisha magumu sana. Laiti kama mama yenu angetulia, haya yasingewakuta. Zakayo na Mariam wakakumbatiana, wote machozi yanawatoka. Usiku ule Zakayo na Mariam walilala pamoja, ingawaje hawakushiriki tendo la ndoa. Asubuhi kulipopambazuka, Zakayo na Mariam walikuwa bado wamelala mzungu wa nne kitandani na nguo zao. Wa kwanza kuamka alikuwa Zakayo. Alisimama akajinyosha. Zakayo akaanza kumtikisa Mariam. Mariam, amka. Mariam akafumbua macho taratibu, mboni zake za macho zikakutana na sura ya Zakayo. Mariamu akatabasamu. Habari za asubuhi. Sauti nyororo ya Mariamu ikaugonga moyo wa Zakayo. Salama Mariamu, samahani kwa kukuamsha. Vipi leo hauendi kazini? Maana muda umeenda sana. Leo siendi mpaka kesho. Kwa nini? Leo sio zamu yangu kwenda kazini. Kwa hiyo nitaenda peke yangu hospitali kumuona dada. Tutaenda wote wala usijali. Kweli eh? Ndiyo, ngoja niamke nijimwagie maji. Mariamu akaamka, akaelekea bafuni kuoga. Wakati wote Zakayo alikuwa anamtazama Mariamu jinsi gani amependelewa kuumbwa. Mariamu ana umbo zuri linalovutia mbele ya macho ya wanaume rijali. Zakayo akakaa juu ya kitanda, akachukua simu yake na kuanza kupekua picha zake za zamani. Kuna picha moja ya utotoni aliyopiga Zakayo, Mariamu na baba yao. Zakayo akatokwa na machozi, anaikumbuka hii siku. Miaka 15 iliyopita ilikuwa ni asubuhi ya siku moja tulivu. Rehema na Zakayo walikuwa bado wanasoma shule ya msingi. Siku hii hawakuwa wameenda shule kwa sababu hawakuwa na viatu. Walimu wamewarudisha nyumbani. Dada, mimi naona twende mpaka anapofanyia kazi baba, la sivyo tutashinda njaa. Yalikuwa ni maneno ya kijana mdogo Zakayo akimwambia dada yake Rehema. Tunaenda na hizi nguo zetu za shule, twende ndani tukazibadilishe. Zakayo na Rehema wakaingia ndani kwa ajili ya kubadilisha nguo za shule wavae za nyumbani. Baada ya dakika 3 wakatoka ndani ya kijumba chao chakavu wakiwa wamevalia mavazi ya nyumbani yaliyochakaa Kama chapati iliyokosa mafuta. Kabla hawajaondoka, wanamuona mama yao akiwa anarudi nyumbani. Hakuwa peke yake, alikuwa amesindikizwa na wanaume wawili walevi. Maskini wa Mungu, Zakayo na Rehema hawakuwa na hamu hata kidogo ya kumpokea mama yao kama ilivyo kwa watoto wengine waliolelewa kwa upendo. Mama yao Elizabeth anarudi nyumbani akiwa amelewa. Alipofika akasimama karibu na watoto wake. Alikuwa ananuka pombe kali. Nyie kenge, kulikoni leo mmerudi mapema? Au mnataka kuona mama yenu anachoenda kukifanya? Rehema na Zakayo wakatazamana kwa mshangao. Hawakuelewa mama yao anamaanisha nini kusema maneno yale. Zakayo akasema, tumerudishwa, hatuna viatu vya shule. Elizabeth akafoka, tokeni hapa. Mimi nina pesa za kununulia viatu. Alafu wewe Rehema umeshakuwa mkubwa, nenda kajiuze upate hela. Rehema akaanza kulia. Kwa umri wake na maneno makali yanayotoka katika kinywa cha mama yake mzazi, ilikuwa kama kamtwisha gunia la misumari. Elizabeth na wale wanaume wakaingia ndani. Zakayo na Rehema wakabaki nje wakibembelezana. Haikupita muda, wakaanza kusikia kelele za chumbani. Zakayo na Rehema wakasogea dirishani. Walipochungulia hawakuamini wanachokiona. Mama yao alikuwa anafanya ngono zembe na wanaume alioingia nao ndani. Kitendo hiki kilizidi kuchochea chuki kwa Rehema na Zakayo. Inawezekana vipi mama yao mzazi alete wanaume nyumbani kwao, tena wanalala katika kitanda cha baba yao mzazi? Rehema akamvuta mdogo wake, twende kwa baba. Rehema na Zakayo wakaanza kuelekea kwa baba yao. Baba yao alikuwa anafanya kazi katika nyumba ya wazungu kama mtunza bustani na anayehusika kutunza mashamba ya chai ya wazungu. Zakayo na Rehema wakafanikiwa kufika kwa baba yao. Walimkuta akiwa anafanya kazi ngumu. Kwa umri alionao mzee Clemens alipasa kupumzika, lakini kwa kuwa maisha kwake hayakuwa yajanyoka, inambidi aendelee kubeba ndoo nzito kila siku. Ukimwona anavyoteseka kwa ajili wanaye, lazima utaumia. Mzee Clemens alipowaona watoto wake akatabasamu, lakini watoto wake hawakuwa na furaha. Shikamoo baba. Zakayo na Rehema walimsalimia baba yao. Maraba wanangu, hamjambo? Hatujambo. Leo naona mmeamua kunifuata mpaka shambani kwa mabosi zangu. Karibuni. Asante baba. Na kwa nini mmerudi shule mapema? Rehema akasema, tumerudishwa na walimu kwa sababu hatuna viatu vya shule. Wamesema tusiponunua viatu tusiende shule, na tusipoenda watatutumia migambo waje kutukamata. Mzee Clemens akashusha pumzi. Kesho napokea mshahara wangu na waahidi nitawanunulia viatu na mabegi mazuri ya shule. Haya, furahini basi. Rehema akasema, baba, hivyo nafahamu kama mama anakusaliti? Ananisaliti? Ndiyo, kivipi? Leo amekuja na wanaume wawili, wakaingia chumbani. Baadaye tukasikia sauti ya mama akilia. Tulipoenda kuchungulia, tukamwona mama akiwa Mzee Clemens akamtikisa mwanae. Basi basi mwanangu, mama yenu anawapenda sana, msijijengee chuki naye. Mr. Francis ni jina la mzungu tajiri anayemiliki mashamba makubwa ya chai katika eneo hili, na huyu ndo bosi wake na baba yao. Ameishi Tanzania kwa miaka 12 sasa, hivyo anakifahamu Kiswahili japo kwa kubahatisha. Mr. Francis alifika aliposimama mzee Clemens na watoto wake. Clemens, naona upo na toto ya Mungu. Clemens akatabasamu. Ni wangu hawa. Huyu anaitwa Rehema na huyu mdogo anaitwa Zakayo. Oh, majina mazuri. Afu Zakayo wa enzi za Yesu alikuwa mfupi sana. Clemens akacheka. Mr. Francis alikuwa mtu wa watu sana. Rehema na Zakayo wakamsalimia Mr. Francis kwa pamoja. Shikamoo baba. Marahaba toto juri. Francis akawatazama miguuni. Mbona mnatembea bila viatu? Zakayo akadakia. Hatuna viatu. Baba amesema ukimlipa atatununulia viatu. Mr. Francis akamtazama mzee Clemens. Eti ni kweli? Ah, unajua. Mr. Francis akawatazama Rehema na Zakayo. Nitawanunulia viatu. Cha watoto zuri. Asante sana. Rehema na Zakayo wakafurahi mno. Mr. Francis alikuwa na kamera ndogo. Rehema akaiona. Hiyo ni nini? Hii ni kamera inapiga picha. Tupige na sisi tukiwa na baba. Aya, sogeeni kwa baba yenu. Rehema na Zakayo wakasogea karibu na baba yao.
Wakamweka kati baba yao. Mr. Francis akawapiga picha. Kamera aliyokuwa anaitumia ndio zile ambazo ukipiga picha inatoka hapo hapo. Picha au ilitoka, na hii picha ndo anaitazama Zakayo kwenye simu yake. Bila shaka alipiga picha akaitunza kwenye simu yake. Zakayo kashtushwa na sauti ya Mariam. Naona upo kwenye dimbwi la mawazo Zakayo. Zakayo akashtuka, akageuka, macho yake akakutana na umbo la Mariam lililofungwa vizuri ndani ya taulo la wageni. Mariam anatoka kuoga. Ah, umemaliza kuoga? Ndiyo, nimemaliza. Nenda kaoge basi, nataka nivae nguo. Zakayo akasimama. Taulo au kuna jingine? Hii hoteli kubwa Zakayo. Kuna mataulo huko kwa bafuni. Kwani tangu ufike hapa haukuingia bafuni? Ah, niliingia, ila basi usijali. Zakayo anajibu kwa hofu sababu amechanganyikiwa na uzuri alionao Mariam. Zakayo akaenda kuoga, akamwacha Mariam akiwa chumbani anavaa nguo ili wakimaliza waelekee hospitali. Saa 3 asubuhi Moshi mjini kuna nyumba kubwa ya kifahari yenye kila kitu ndani kwa mahitaji ya mwanadamu. Wahudumu wanapishana, wanaingia huku na kutokea kule. Wote hawa kazi yao ni kutoa huduma. Wapo wapishi, madaktari, wapo vijana wa usafi. Nje ya nyumba, katika bustani ya maua iliyopo katika ua la mbele, wanaonekana wazee wawili wakiwa wamekaa katika viti vya mbao. Wazee hawa wamevalia mavazi nadhifu. Rafiki yangu Clemens, kama mwanao Zakayo amekwambia usiende jijini Dar es Salaam, mimi naona hakuna haja, ikizingatia hali yako ilivyo. Mwili wenyewe ndio huu. Hebu kaa nyumbani, usije kuleta matatizo mengine rafiki yangu. Haya ni maneno yaliyotoka kwa mzee aliyevalia suti ya blue, Mzee Hiza mwenye miaka 75, akimwambia rafiki yake Mzee Clemens mwenye umri mkubwa kuliko yeye, ila wote wamezeeka. Clemens Mtemi kwa sasa ana umri wa miaka 85, ndiye baba mzazi wa Rehema na Zakayo. Watoto wake walimjengea nyumba mjini Moshi kwa sababu huko ndio chimbuko lao lilipo. Clemens Mtemi ndiye anayeishi katika jumba hili kubwa la kifahari na lenye kushangaza kwa kila mtu anayekatiza katika eneo hili. Kwa sauti ya huzuni, Mzee Clemens akasema, natamani sana nikamuone mwanangu. Unajua nahisi Zakayo atakona nifanya kuhusu hali yangu ya mwanangu Rehema. Naogopa isije akawa amezidiwa. Mwanao Zakayo ni mtu mzima, aweza akakwambia usiende ikiwa hali ya ndugu yake ni mbaya. Hebu tulia mzee mwenzangu. Okay, acha nitulie. Haya ndio mambo sasa eh? Mara ya mwisho kuwasiliana na Elizabeth ilikuwa lini? Unamuulizia mama yake na mwanangu? Ndiyo. Imepita miaka mingi sana, hata sijui alipo. Unajua Elizabeth alikuwa na tamaa ya maendeleo. Hakutaka kuupa nafasi muda. Hakujua mali zinatafutwa na Mungu, ndiye mfungua milango. Ila unaona wewe ulifanya makosa kuoa binti mdogo. Nilikuwa nampenda sana tangu siku ya kwanza kumuona. Alionekana kama asiyekuwa na tamaa. Kingine nilijua nikioa mwanamke mdogo kiumri nitaweza kumuongoza, ila badala yake naongozwa. Katika kitu najuta mpaka sasa ni kukosea kuwachagulia wanangu mama. Pole sana mzee mwenzangu, lakini kwa sasa hauna sababu ya kulialia na sioni haja kumtafuta Elizabeth, ingawaje najua kama yupo hai. Akisikia wanao wana pesa, wamekujengea jumba la kifahari, lazima atarudi. Subutu, nitamtimua mwendo wa ngiri mkia juu. Mzee Hiza akacheka sana. Hahaha, umenifurahisha sana mzee mwenzangu. Dada wa ndani akawaletea kahawa, akawamiminia kwenye vikombe. Karibuni baba zangu. Asante. Mzee Hiza na Mzee Clemens wakaendelea kupiga soga huku akinywa kahawa mdogo mdogo. Jijini Dar es Salaam, Mariam na Zakayo wakatoka pamoja ndani ya hoteli, kisha wakapanda gari na Zakayo. Wakaianza safari kuelekea hospitali kwa ajili ya kwenda kumuona Rehema. Wakiwa ndani ya gari, Mariam akamuuliza Zakayo, Zakayo, naomba nikuulize swali. Uliza. Nashindwa kujua hizi mali zote mlizitoa wapi? Zakayo akapiga kwanza gia ya gari. Hizi mali zina siri kubwa ambayo wengi wanatamani sana kuijua. Siri gani hiyo? Kabla Zakayo hajamjibu swali la Mariam, simu ya Mariam ikaanza kuita na kukatisha mazungumzo yao. Nesi Mariam akaitoa simu yake ndani ya mkoba aliyoweka katika siti ya pembeni na alipo. Nesi Mariam akaitazama, akakuta ni mama yake mzazi anapiga simu. Akaipokea. Halo mama.
Haro mwanangu, habari za huko? Salama, shikamoo mama. Marahaba mwanangu. Jana simu ilishiwa chaji. Yani mama, nyumbani nimewavutia umeme, lakini unakaa mpaka simu inaishiwa chaji. Hizi simu za wazee mwanangu. Haya bwana. Nimekupigia ili tumalize ubuyu wa jana. Mama yake na Mariam anapenda umbea, akampigia mwanawe ili ajue maisha ya kina Zakayo na Rehema yapoje. Hakuwa anajua kama muda huu mwanaye ambaye ni mtoa umbea yupo na Zakayo katika gari moja wanaelekea hospitali. Mama, tutaongea baadaye, kwa sasa na kazi. Basi sawa mwanangu, baadaye. Simu ikakatwa. Mariam akarudisha simu ndani ya mkoba. Kwa nini umemdanganya mama yako kuwa una kazi? Mama yangu anaongea sana, nitampigia baadaye. Ila anaonekana mcheshi sana, mpaka natamani angekuwa mama yangu mkwe. Unasemaje? Zakayo akapunguza spidi ya gari, akalipaki pembeni ya barabara kuu, akamgeukia Mariam. Ulichokisikia na maanisha Mariam. Najua hii sio sehemu salama kuzungumza hili swala, lakini nimetokea kukupenda. Mimi ni mkubwa kwako Zakayo. Umri ni namba tu. Naomba unipe nafasi ya kukumiliki moyo wako. Tafadhali Mariam. Mariam akakaa kimya kwa dakika nzima. Nipe muda wa kukufikiria kwanza. Sawa, haina shida. Zakayo akamtazama Mariam kwa sekunde kadhaa, kisha akaugeukia usukani wa gari, akapiga gia na kuendelea na safari yao. Hakupita muda mrefu wakawa wamefika hospitalini. Wakashuka na kuelekea ICU. Siku ya leo hali ya Rehema ni nzuri kidogo, lakini upande wa mama yake Elizabeth hali ilikuwa mbaya. Elizabeth anamuona mwanae Rehema, anakumbuka kidogo ila hawezi kuzungumza. Rehema amepoteza kumbukumbu kwa muda, hivyo hata alivyomuona mama yake hamkumbuki kabisa. Saa 1 usiku Mariam alikuwa amekaa sebleni, amevalia nguo nyeupe za kulalia. Mziki wa taratibu unasikika. Mariam akashika kitabu cha Rehema, yani diary. Pembeni yake kuna juisi ya chungwa ikiwa ndani ya glasi. Mariam akafungua kurasa kadhaa alizozisoma na sasa anaendelea kuisoma diary ya Rehema ili ajue mengi kuhusu Rehema. Maandishi katika diary yalikuwa yanasimulia hivi: baada ya kugundulika nina maambukizi ya virusi vya ukimwi, niliona sina thamani tena katika ulimwengu. Nikawachukia wanaume. Kwa miezi 6 ya mwanzo nilianzisha tabia mbaya. Kila mwanaume aliyenitongoza nilimkubalia na nilimuomba tufanye ngono zembe. Lengo langu lilikuwa ni kuambukiza wanaume wengi kwa ukimwi, kwa sababu jinsia yao ndio walionibaka na kuniambukiza ukimwi. Ingawaje nilianzisha tabia ya kulala na wanaume kiholela, lakini sintosahau ile siku nimeenda kumtembelea baba mwenye nyumba aliyokuwa anaisimamia. Baba alisema tusimtenge mama, na nikawaza leo leo niende nikamsalimia mama hata kama ametukosea. Kumbuka hapo bado najisubiri kujiunga chuo kikuu cha UDOM. Ikanibidi niende kumsalimia mama. Nilimkuta naishi na rafiki yake na ni mlevu kama yeye, amechakaa. Alafu nikashangaa kumkuta akiwa na ujauzito mwingine tena. Mama aliponiona akaanza kuniomba hela. Nikamwambia mama sina pesa, ndio kwanza nahangaikia pesa za kunipeleka chuo. Mama akaniuliza, kwani sijapata mwanaume? Maana aniwezekani nimefuata umbo lake na sura yake nzuri nikose wanaume. Nikashangaa kwa kweli. Yaani mama anataka niwe najiuza alafu pesa nampatia yeye. Nililia sana siku hiyo. Nikaamua kuondoka zangu, nikarudi kwa shangazi Asha. Nilipofika nikamkuta Cha Usiku peke yake. Mbona umerudi ukiwa na huzuni dada yangu? Cha Usiku aliniuliza swali lile huku nikijiandaa kutoka. Hakuna kitu. Nikakaa juu ya sofa, nikawa namtazama Cha Usiku. Okay, mama ametoka kidogo. Nimeona huu ndio muda mzuri wakaenda kuonana na mpenzi wake John Natero. Nikashangaa, maana jina hili sio geni. John Natero? Ndio, mbona umeshangaa? Hebu naomba picha yake. Cha Usiku akanionyesha picha ya John Natero. I say, niliumia sana. Huyu John Natero wiki 2 zilizopita nilikutana naye barabarani, akanitongoza. Kwa kuwa nilianzisha tabia kulala na wanaume ovyo, nikamkubalia. Usiku huo huo nilitoroka nyumbani nikaenda kufanya naye mapenzi, tena bila kinga, ili na yeye apate ukimwi. Hayo yote ni kuhakikisha katika kampuni yangu sifi peke yangu na ukimwi. Nilitamani wanaume karibia wote wawe na ukimwi, ila sikujua kama wanawake nitawachimbia shimo. Sikuamini kama John Nateri niliyamwambukiza ukimwi ana mahusiano na dada Cha Usiku. Usiku nikitumia nguvu kubwa sana Kumshawishi Chausiku asiende. Chausiku alikataa. Nikamfungia mlango mpaka pale shangazi Asha aliporudi kutoka kazini. Alitukuta tukiwa tumenuniana, maana nimemzuia Chausiku kutoka. Asha akatuuliza chanzo cha ugomvi. Ikabidi niwe mkweli. Nikamweleza yote kuanzia nilipobakwa na nilipoambia na ukimwi nikawaficha, na mpaka tabia yangu ya kulala na wanaume hovyo. Nikamwambia hata huyu mpenzi wake na Chausiku nimelala naye, ndio maana sikutaka Chau aende. Niliogopa asije akapata ukimwi. Ingawaje ilikuwa ni ngumu, lakini shangazi Asha kesho katupeleka hospitali, mimi na Asha tukafanyiwa vipimo. Majibu yakasoma ni kweli nina ukimwi, lakini Chausiku hakuwa nao. Chausiku akaambiwa arudi baada ya miezi mitatu. Daktari akaniomba wale wanaume niliolala nao niwaambie ukweli, lakini niliogopa nitaanzia wapi. Tangu siku hiyo nikamrudia Mungu, nikawa nawaombea wale niliofanyia ubaya. Nesi Mariam akamaliza kuisoma ukurasa huu kutoka kwa Rehema. Kila anapozidi kusoma ndio wanazidi kuhuzunika. Simu ya Nesi Mariam inaanza kuita na anayepiga ni Zakayo. Mariam akatabasamu akaipokea simu kwa bashasha. Mambo vipi mlembo? Sauti ya Zakayo ikaukonga moyo wa Mariam. Poa Zakayo. Unaendelea au bado una hasira na mimi? Hasira za nini sasa? Kwa sababu nimeeleza hisia zangu kwako? Hilo wala sio kosa. Na mimi nahisi kama wewe. Mariam, unamaanisha unanipenda? Ndiyo. Wow, asante kwa kunipenda Mariam. Na kuahidi nitakutunza na kukudekeza kama mtoto mdogo. Tangu siku hiyo Nesi Mariam na Zakayo wakaianza safari yao ya mapenzi. Baada ya siku 6 kupita tangu Nesi Mariam na Zakayo waanze mahusiano yao, leo Mariam na Zakayo wanaonekana wakiwa wanakula chakula cha mchana pamoja katika jumba kubwa la kifahari la Zakayo alilojengewa na dada yake Rehema. Meza kubwa chakula ndio imebeba chakula cha kila aina. Mariam na Zakayo wamevalia nguo sare nyeupe za michezo. Wakiwa wanakula, Zakayo akasema, unasema kuna diary uliokota, naweza nikaiona na mimi? Hapana, kwa sababu yaliandikwa ndani ya diary ni mazito sana. Lakini mimi ni mdogo wake. Ndiyo najua, lakini sio vizuri uyasome. Dada yako kaandika mpaka vitu vya siri, yani vya kike. Na wewe ni mtoto wa kiume, uone kama hiyo ni aibu? Hebu tumtunzie siri zake. Zakayo akashusha pumzi. Basi sawa, kwa kuwa umekataa sina neno. Usilie sasa, wala siri. Alafu mpenzi wangu Zakayo, kuna siku nilikuuliza kuhusu hizi mali zote mlizipatia wapi, lakini hukunijibu. Okay. Hizi mali dada alizipata akiwa mwaka wa mwisho chuoni. Dada alipata kazi katika mgahawa mmoja uliopo Dodoma, karibu na chuo alichokuwa anasomea, chuo cha UDOM. Siku moja kuna mteja wa kike alikuja. Dada amkumbuki vyema, yeye huwa anamuita Malaika kwa sababu amesaidia maisha yetu. Dada alisema siku hiyo Malaika aliagiza chakula chake. Alipomaliza kula akaondoka. Pesa ya chakula aliacha juu ya meza. Dada aliposogea akakuta kuna barua ikiwa ndani ya bahasha, na juu ya bahasha kuna pesa ya chakula alichokula. Mwanamke huyo, ama ukipenda muite Malaika, alikuwa na makamo hivi, lakini ndiye amebadilisha maisha yetu. Ndani ya ile barua kulikuwa kuna kadi 3 za benki na namba za siri. Barua ilisema, najua utakuwa unapitia magumu sana, na najua barua hii utaisoma Rehema. Natambua unastahili maisha mazuri, wala haina haja ya kunijua mimi ni nani. Kikubwa zitunze hizi mali ziendelee. Furaha yangu ni kukuona unazidi kuwa tajiri. Dada alitoka nje, lakini hakumuona yule mtu, na hivyo ndivyo dada alipata hizi mali. Nesi Mariam akatabasamu. Kuna watu wana bahati sana. Na vipi kuhusu Asha, yule mwanamke ambaye Rehema alikuwa anaishi kwake? Asha umemjuaje? Si kwenye diary. Zakayo akanywa kwanza juisi. Si ukasome diary, huenda kila kitu ameandika. Diary nimemaliza kuisoma, ila sijaona sehemu anaposema alipo Asha. Kwa kifupi tu, Asha na mwanae walihamia ughaibuni mwaka ule ule ambao Rehema alipata mali. Waliondoka wakamwahidi kuna siku watarudi. Ingawaje mpaka sasa huwa wanawasiliana tu. Oh, jambo jema. Basi tumalizie chakula, twende hospitali tukamuone dada. Tukamuone wifi yangu. Si unajua tena madaktari walisema leo anaweza kuruhusiwa. Okay, mimi nimeshiba. Hata mimi pia Zakayo. Jiandae twende.
Zakayo na Mariam wakajiandaa kwa ajili ya kuelekea hospitali. Katika chumba cha madaktari anaonekana Rehema, Zakayo na Mariam wakiwa wamekaa, alafu mbele yao yupo Daktari Chris. Hongera sana Rehema, maana leo tumejiridhisha vipimo. Vyeti hivyo unaruhusiwa kuondoka, ingawaje utakuwa unakuja hapa kila wiki ili tukuangalie hali yako. Kingine usiache kusali na kumshukuru Mungu kwa kufanyia upone haraka. Kwa sauti ya upole Rehema akasema amina. Basi msikilizaji, Rehema akaruhusiwa kurudi nyumbani. Mariam na Zakayo wakamsaidia kurudi nyumbani. Walipofika nyumbani walikaa sebuleni. Rehema akawaita Zakayo na Mariam. Vipi, mtaniambia kuhusu mahusiano yenu kwa sasa au baadaye? Mariam na Zakayo wakatazamana. Mimi ni mtu mzima, hakuna haja ya kumficha. Zakayo akakohoa kidogo kabla hajasema, dada, mimi na Mariam kwa sasa ni wapenzi. Jambo jema, nilitaka kusikia hilo. Wifi, karibu sana katika familia yetu. Asante wifi. Siku zilisonga, hali ya Rehema ikazidi kuimarika. Baba yake mzee Clemence akafurahi sana kupona kwa mwanae. Ikawa siku moja, Rehema aliitisha kikao. Katika kikao kile alikuwepo baba yake mzazi mzee Clemence, Mariam na Zakayo, mchungaji Clinus na yeye mwenyewe Rehema. Kikao kilifanyika nje ya nyumba ya Rehema. Walipanga viti vizuri. Ndugu zangu, nimewaita hapa kwa ajili ya kutubu na kueleza baadhi ya mambo msiyoyajua. Baba, siku zote ulikuwa unahisi mama amepotea, lakini si kweli. Mama aliugua ugonjwa wa moyo, akapooza. Nilipopata taarifa zake, nikampeleka katika hospitali niliyokuwa na hisa nayo. Lengo langu ili apatiwe mateso. Mama alianza kuteswa, kunyanyaswa na hakuwa anapatiwa matibabu. Mzee Clemence akashangaa. Mwanangu, hata kama mama yako amewatelekeza, unawezaje kufanya hayo yote? Na nimesikia ulichonga mpaka jeneza ukataka kumuua, hivi ni kweli? Rehema akaanza kulia. Nisamee baba, ndio maana nimeamua kutubu. Mchungaji Clinus akadakia, amina amina. Siku zote Bwana akiamua kumbadilisha mtu huwa hatoi hukumu. Sisi ni wanadamu tu, hivyo naomba tumsikilize Rehema. Baada ya hapo nitamwombea. Rehema akaendelea. Baba, nilifanya yote baada ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kubakwa. Ukimwi? Mzee Clemence akasimama kwa mshangao. Ndiyo baba. Rehema aliendelea kulia, akawaeleza ni jinsi gani alipata ukimwi. Kila mmoja alilia sana. Rehema akasema, kwa sasa nimemsamehe na mama yangu ameshaanza kupatiwa matibabu. Na nikuombe baba, umsamehe mama, hata kama mjaishi pamoja, ila tuhakikishe anaishi vizuri. Tusimtese tena. Nimejifunza kupitia ajali niliyopata jinsi gani maumivu yalivyo. Baada ya kikao kile kifupi, mchungaji akawaombea watu wote waliopo hapa na kuwashukuru kwa upendo wao. Clemence Mtemi alibaki Dar es Salaam kwa mwanae, na kila siku walikuwa wanaenda hospitali kumuona Elizabeth. Elizabeth aliendelea vizuri na baada ya mwezi mmoja kuisha hali yake iliimarika tena. Wakamchukua na kurudi nyumbani. Walipofika nyumbani, neno la kwanza kutoka kwa Elizabeth ilikuwa ninaombeni mnisamehe. Elizabeth alitubu makosa yake, akasema amewakosea wanadamu mpaka Mwenyezi Mungu. Ametoa ujauzito, ameua watoto, ametelekeza watoto, amemtesa mume wake, amesababisha mpaka mwanae Rehema anapata ukimwi. Laiti kama angetulia na mume wake, haya yote yasingetokea. Watu wote walimsamehe, lakini Clemence alisema hataweza tena kuishi na Elizabeth kwa sasa, labda hapo baadaye atakapoona tabia zake zimebadilika. Hivyo Elizabeth, Rehema, Zakayo na Mariamu wakaanza kuishi nyumba moja, huku mzee Clemence akarudi katika nyumba ya Zakayo. Kila Jumapili walikuwa wanaenda pamoja kanisani. Familia iliyokuwa na makelele ni nyumba ya amani. Nguvu ya msamaha ikaonekana. Bila msamaha huenda Elizabeth asingekuwepo duniani, maana mwanae Rehema alipanga kumuua. Ndugu msikilizaji, na hapa ndio mwisho wa simulizi yetu fupi iitwayo Rehema.
Na mtunzi akiwa ni Joda wa Kisana, na hapa ni Kijiji cha Hadithi. Asanteni na kwaherini.
Msikilizaji, na imani umesikiliza mkasa mzima wa Binti Rehema, umefurahia. Nini maoni yako na umejifunza nini kupitia hii simulizi? Basi usikose kudondosha komenti na kusikiliza simulizi zijazo. Asanteni.